قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. صدق الله العلي العظيم. فاتحة.
صدق الله العلي العظيم. بلغ رسوله النبي الوفي الكريم، ونحن على ما قال ربنا وخالقنا من عليه مصيرنا من الشاكرين له من الذاكرين. اللهم اجعل القرآن العظيم ربيع قلوبنا وشفاء صدورنا جلاء همومنا وكاشف كربنا واحزاننا، واستعملنا به سرا وعلانية. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Ni kweli hakuna mjuzi, hakuna mwenye kufahamu isipokuwa kwa kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa, kama tulivyosomewa katika aya hizi za Qur'ani. Na elimu tungaifuatia kila siku na kila wakati, hatuwezi tukaipata isipokuwa kupitia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatuwezi tukaipata isipokuwa kile kichache ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupangia tukipate. Leo tumeonelea tuendelee na maelezo yetu ya masala ya kufunga, kwa kuwa tumekabiliwa na siku za kufunga. Ramadhani iko milangoni na somo ni kubwa. Katika kitabu hiki cha Al-Ghayat wa Taqrib amejitahidi, ameeleza, lakini bila shaka kuna mingi ambayo atakuwa hakuyatimiza. Kwa hiyo tukitumia wakati mwingi zaidi kwa ajili ya kueleza masala ambayo ni ya somo ambayo yametukabili, haitakuwa na tofauti yoyote isipokuwa itakuwa ni jambo linaloelekea. Kwa kuwa tuko katika mwezi mtukufu wa Rajab, ni miezi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitaja katika ashhurul hurum, katika miezi mitukufu, akatuambia fala tadhlimu fihinna anfusakum, musizidhulumu nafsi zenu katika nyezi hizi. Kudhulumu nafsi ni kufanya yasiyofaa. Kudhulumu nafsi ni kufanya yasiyofaa, kufanya madhambi, ukafanya na mengine na mengine, mpaka kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni katika sampuli za kuidhulumu nafsi yako. Lakini upande wa pili pia ni kuidhulumu nafsi. Ukipata fursa ya kufanya mambo ya kheri ukaiwacha fursa kama ile. Ukiwa umeona muda mzuri wa kufanya kheri, hasa katika masiku kama haya matukufu, basi yafaa mtu apatilize masiku kama haya, ayafanyie kheri itakavyokuwezekana, kama vile vile yatakikana aepukane na shari inavyowezekana katika masiku haya matukufu ya mwezi mtukufu wa Rajab, na siku nyingine zote ni tukufu maadamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyeziumba, ndiye aliyeziweka, zote ni tukufu, lakini mwenyewe ndiye ametupangia kwamba siku hizi ni bora kuliko nyingine. Hakuna wakati ambapo yafaa mtu afanye makosa, wala hakuna wakati ambapo yafaa mtu apoteze fursa. Lakini ikiwa utafanya mambo mazuri katika masiku yote ya mwaka wako, basi katika siku hizi za miezi mitukufu hii ni minne ya Rajab na Dhulqaada na Muharram na Dhulhijja na Muharram, hapa yafaa ujikaze zaidi, ujipinde zaidi. Bali kuna na Ramadhan ambao ni mwezi mtukufu, bali kuna na miezi mbalimbali ambayo nayo pia ni mitukufu, japokuwa haikutajwa katika aya. Kuna masiku kadhaa wa kadhaa ambayo haikutajwa katika aya, lakini nayo pia yana utukufu wake. Kwa hiyo ikiwa katika siku nyingine nyingi utaweza kufanya mambo ya kheri, basi katika siku hizi ni bora. Ikiwa katika masiku mengine mengi utaweza kuepukana na shari, basi katika masiku haya ni muhimu zaidi ujiepushe na shari. Kwa hiyo tusipoteze fursa hii ya masiku haya matukufu katika mwezi mtukufu wa Rajab. Ikiwa wataka kufunga, wataka kuongeza swala zako za sunna, wataka kuongeza muda wako wa kusoma Qur'ani, wataka kuongeza hisabu yako katika unachotoa zaka, unachotoa sadaka, unachosaidia watu, wataka kuongeza chochote katika dhikri na katika tasbihi na katika kumswalia Mtume na katika kuleta istighfari na lolote lile unaloliona katika mwezi huu mtukufu, mimi naona nilifanye, basi itakuwa umetekeleza ile maamrisho ya aya kwamba tusifanye nini, tusizidhulumu nafsi zetu. Katika miezi hii mitukufu watu huwa wakifunga sana. Mpokewa kutoka kwa Mtume kwa Sayyidatuna Aisha kwamba Mtume alikuwa akifunga sana katika miezi kama hii ni ya Rajab. Kwa hiyo ikiwa na wewe utafunga itakuwa ni kheri. Na kwa munasaba hunu ni jambo la maana tukieleza pia ahkam za kufunga katika siku hizi ama siku zitakazokuja zinazotukabili za mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao uko karibu. Mara nyingi hujiwa sisi na mwezi mtukufu wa Ramadhani ikawa kama kwamba mtu alikuwa hakufikiria kwamba kuna Ramadhani yaja. Utakuta hapo ndio yale maswali mengi yaja. Je, ikiwa hivi itakuwa vipi? Je, ikiwa hivi itakuwa vipi? Je, ikiwa hivi itakuwa vipi? Ili kusudi mtu aweze somo yake isiharibike. Kwa hiyo ikiwa utajitahidi siku za Ramadhani uulize baada ya kwamba Ramadhani ishaingia, bora zaidi ujiandae kabla Ramadhani haijaingia, uwe uko tayari kufunga inavyostahili. Isiingie Ramadhani ikakukuta kuna jambo katika akili yako la kusumbua, hili likinitokea nitafanya nini? Ikawa una wasiwasi. Jifundishe na mapema, Ramadhani nzima ikiingia, wewe uwe huna wasiwasi, kila kitu niko tayari nacho. Alituelezea al-Imam al-Sheikh Ahmad bin Hussein al-Asfahani Abu Shujaa, alituelezea shuruti za kupasa somo, kwamba mtu akiwa ametimikiwa na mambo haya ambayo ameyataja ni matatu, ambao hakika wake ni manne. Ukitimikiwa na mambo kama haya, yakiwa unayo yote yako sawa katika nafsi yako, katika kiwiliwili chako, ama katika akili yako, katika moyo wako, basi wewe utalazimika kufunga. Mojawapo ni Uislamu na kubalighi na kuwa na akili na kuwa na uwezo na afia wa kufanya nini, ya kufunga. Kadhalika tukaelezwa faradhi ambazo zafaa kufanya wakati wa kufunga ni kutia nia na kujizuia na yenye kufanya nini, yenye kufuturisha. Kutia nia na kujizuia na yenye kufuturisha, yenye kuvunja somo yako, yenye kubatilisha somo yako. Wetia nia kabla ya kuingia alfajiri ile ya siku utakayokufunga, kisha baada yake ujizuie wakati alfajiri ikiingia, usifanye jambo lolote ambalo litaharibu somo yako. Tukaeleza zitu ama mambo ambayo yaharibu somo, nayo ni kufika kitu katika tundu ambazo ziko za kawaida katika kiwiliwili cha mwanadamu, au tundu ambayo yaitwa ni tundu ambayo iko wazi, hata kama pengine si ya kawaida, lakini umetobolewa katika shingo kwa ajili ya matatizo yote, umetobolewa katika shingo. Sasa kikipita kitu kwa pale, itakuwa kimepita katika tundu ambayo inayoonekana. Ikiwa ni sindano, hakuna tundu ambayo inayoonekana mpaka ile sindano ipenye, pengine itome pahala, ikate sehemu fulani katika kiwiliwili chako, mpaka ingie pale inapotakikana. Kwa hiyo si sehemu ya kawaida ya kupita vitu, lakini sehemu yoyote yenye tundu ambayo kitu chaweza kikapenya pale ndani bila ya kuzuiliwa, hiyo ndio yaitwa manfadhu maftuh, sehemu ambayo iko wazi. Kwa hiyo kitu chochote kitakachokupita kiingie ndani ya mwili wa mwanadamu, kifike sehemu ambayo ya wazi. Mathalan, waweza ukapitishiwa kwa sindano mathalan, lakini ikafika pahala mpaka ikawa itaingia katika ile sehemu ambayo ni maftuh. Pia hiyo itakuwa ni ifike sehemu ambayo ni jaufu, sehemu ambayo ina uwazi ndani ya mwili. Tuseme katika hili gorombo ya koo ya shingo ambayo ni ya throat ile hapa. Sehemu hii ni pipe ambayo ina nafasi. Tumbo ni sehemu ambayo ina nafasi. Katika tumesema katika kichwa, katika fuvu la kichwa hili ni sehemu ambayo ina nafasi. Kitu kimeumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kina nafasi, ni kama kifuvu, tutaita fuvu sisi. Fuvu ni kitu ambacho kina nafasi ndani, aweza kuweka kitu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ameliumba namna hiyo, ndani yake waweza kuweka, ametuwekea bongo letu limo hapo ndani. Na sehemu yote ambayo katika kiwiliwili cha mwanadamu kina nafasi, kikiingia kitu hata kwa njia ambayo si ya kawaida, lakini kikabaki kile kitu kikaingia pale, basi itakuwa ni Itakuwa imeingia katika manfadh maftuh na itakuwa imeingia katika jauf, na jauf hapo itakuwa imetangua somo. Ikipita katika njia isiyokuwa ambayo ya kawaida kupita vitu, itakuwa hapo imepita moja kwa moja, haina wasiwasi. Lakini ikipita kwa njia ambayo sio ya kawaida, lakini ikaenda ikaingia pahala ikatembea na vitu vingine ambapo si mishipa, mathalan mishipa haiko wazi. Mishipa sio kama mirija, sio kama mirija ama straw za ninio za soda zile kwamba zina nafasi, ni sehemu, ni vitu, nafasi ni ndogo kwa namna kwamba si pahala ambapo maji yapita yakirudi ovyo ovyo, ama zile damu zapita zikirudi ovyo ovyo. Ni sehemu ambazo mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezipa uwezo za kupitisha vitu, lakini si vitu ambavyo viko wazi kama vitu vingine. Kwa hiyo kupiga bomba, kutia kitu kwenye pua namna hii, dawa ukaitia kwenye pua ikaingia paka ndani huko, yote itaharibu saumu. Walqai'u amdan, tukaambia pia na masala ya kujitapisha kwa kusudi, mtu kumwingilia mkewe ama mwanamke na mwanamume kuingiliana, wote wawili atavundikiwa na somo yao, na kupatikana na kutokwa na manii pia itatangua somo. Kadhalika kupatikana hedhi na nifasi, kadhalika kupatikana wazimu, kadhalika mtu kubadili dini akawacha Uislamu akirtadi katikati ya somo, somo yake itavunjika. Kwa hiyo haya yote ni mambo ambayo yafaa ukiwa katika somo uyakimbie na uwe mbali nayo. Mambo kama haya yana tafsiri nyingi, yana undani mwingi. Insha Allah Taala tutamaliza haya yaliyomo ndani ya kitabu kwanza. Insha Allah tukimaliza tutayarudia tena, tuangalie baadhi nikati ambazo ziko zajadiliwa sana siku za Ramadhani, tuzieleze moja moja, tukianzia na masala ya mwezi, tukiendelea na masala ya vitu ambavyo je, hivi vitangua saumu pia ama vitangui ambavyo vikutajwa hapa, je, namna hiyo, mambo kadhaa wa kadhaa ambayo insha Allah Taala tutaeleza kwa tafsiri kiasi kuhusu masala ya somo. Madamu muda tunao, insha Allah Taala tutaeleza hivyo, hata kama si darsa ya leo wala si darsa itakayokufuatia, lakini darsa yoyote ya mbeleni tutaweza kueleza masala mengi zaidi kuhusu somo. Atuambia mwenye kitabu Al-Ghayat wa Taqrib, wa yustahabu fi sawmi thalathatu ashya, ni sunna katika somo mambo matatu. Ta'jilul fitri, kuharakisha kufungua, kuharakisha kufungua. Yani wewe ukiwa umefunga usione kwamba ni imani sana na kuonyesha kwamba wewe Mwenyezi Mungu mimi niko tayari hata kuzunguka tena siku nyingine nisile kabisa. Mwenyezi Mungu amekwambia thumma atimu siyama ila layli, ikifika usiku wewe fanya nini? Fungua. Ndivyo alivyokuwa ataka tuitimize somo namna hiyo. Kutimia somo ni huko, sawa. Kutimia somo ikamilike iwe mzuri ni usiku. Usiketi ukasema mimi nitaketi basi badala ya kufungua magharibi wacha nisubiri mpaka saa 4, itakuwa Mwenyezi Mungu ataona kwamba mimi nina imani zaidi ya kufunga. Hiyo si sunna Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallama amesisitiza na amewaombea Mungu wenye kufanya nini? Kufunga kwa haraka, kufungua kwa haraka. Wa ta'khiru as-suhur, wa ta'khiru as-suhur, na kuchelewesha daku, kile chakula kabla ya kufunga, daku ambao watu hula saa 9 saa 6 usiku, bora zaidi lakini ni ule dakika za mwisho kabisa, yani tuseme muda ambao wajua mimi nikimaliza hapa nitaweza kwenda choni nikasukutue, nipige mswaki vizuri, nisukutue, nifanye haja zangu, nitawadhi vizuri, kuadhiniwe, niende zangu msikitini. Tuseme jipe akalishe kama dakika 15 kabla ya kuadhiniwa, mwadhini wa pili, mwadhini ule wa sala, jipe dakika 15, jipe nusu saa kabla muda huo umalize malize mambo yako, ili ukienda msikitini huna wasiwasi katika mdomo wako kwamba kumebakia kitu ama matumbo yatakusumbua sumbua. Uwe umekwenda msikitini ukiwa mwepesi kabisa kwa kile ulichokula. Lakini kula kabla ya hapo kabisa ni makosa, ni si sunna, ni karaha, si madhambi, Mtu akila saa 8 za usiku au wengine hawajiwezi kabisa ula saa 5, hizi si sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Ni kuonyesha kwamba wewe umeshindwa na nafsi yako, ataka ulale mpaka ifike alfajiri uinuke, hutaki kusumbuliwa sumbuliwa, na hilo halitakikani katika sharia. Sharia itakana mtu ajipange kwamba kila kitu kina wakati wake. Ulale mapema, tarawih ikiisha saa 4, saa 4:30 uko zako nyumbani ulale, saa 10:30 uamke, ujiandae, utafute daku ule haraka haraka, usubiri mwadhini uadhiniwe saa 11 na robo, saa 11 na tamu yote ile ambayo itakuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hapo sasa wewe uendelee na somo yako. Kwa hiyo ujipe muda mzuri kabla ya kuadhiniwa mwadhini wa pili wa alfajiri, lakini isiwe ni kabla ya saa 10 takriban. Tunaweza tukasema isiwe ni kabla ya saa 10. Ikiwa ni kabla hapo itakuwa umefanya haraka, na Mtume sallallahu alaihi wasallama ametuombea Mungu tuombea, la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-iftara wa akharu as-suhur, ummati wangu hawatoacha kuwa katika khairi wakati watakapokuwa wakifanya nini? Wakifanya haraka kula wakati wa kufungua mwadhini, wakati wa kufuturu, na wakati atakapo wakichelewa kula daku, sahur, chakula cha usiku, watakapokuwa wamechelewa sana kukila, basi hapo ndipo itakapokuwa ni baraka. Kama tulivyoelezea, usile usikae mpaka dakika ya mwisho saa 11 kasorobo ndio wewe amka sasa, utakufanya nini? Watafuta daku iko wapi? Ambapo ayua una hakika hapa mimi nikimaliza tu kutaadhiniwa na itakuwa ni kwenda choni na kusukutua, na nikienda kuswali itakuwa kuna harufu harufu ya mdomoni ya chakula bado, itakuletea wasiwasi. Bora mtu uweke muda mzuri ambao hutokuwa na wasiwasi. Hakuna muda maalum uliowekwa na sharia. Muhimu tu ni kitu ambacho hakitokutia dhiki, hakitokutia wasiwasi kwamba ukichelewesha kiasi hiki haitakuwa ni shida kwangu. Lakini usifanye haraka, usifanye haraka katika masala daku, wala usiogope kufungua haraka katika masala ya kufungua, katika masala ya iftar, isipokuwa uwe na hakika kwamba mwadhini umeadhiniwa na wakati umeingia. Pengine yawezekana kuwa katika msikiti fulani kuna saa yake na matata iko mbele, uhakikishe jambo kama hilo, usije ukafuturu wakati haujaingia. Hakikisha kama pengine umeona saa iko mbele na saa yako iko nyuma, hakikisha ujue ni gani ambayo yenye makosa katika zile saa mbili. Ukijua kwamba ni saa yako, basi ujue kwamba kukiadhiniwa yafaa ule. Ukijua kwamba ni saa ya wenye msikiti ndio iko mbele, kwa hivyo ukiadhiniwa usiwe na haraka ya kula. Ama uashirie, waelezee kwamba saa yenu iko ina tofauti, rekebisheni ili kusudi watu wasiharibikiwe na nini na saumu. Tumefahamiana hapo? Kwa hiyo kila tukifanya haraka ni bora, isipokuwa tu tusifanye haraka ya kubabaisha, ya kujibabaisha, ikawa tutaharibu somo kabisa. Tule wakati ambao haujaingia, tule katika wakati ambao wafaa kuliwa, lakini tusicheleweshe kula mpaka baadaye. Hizo katika sunna za kufunga zilizoelezwa na kitabu cha Al-Ghayatu wa Taqrib. Wa tarkul hujri min al-kalam, na kuacha maneno machafu na maneno mabaya na maneno yasiyokuwa na dharura katika saum. Mambo ambayo ni sunna ni mtu awe maneno yake ni Qur'ani, tamu yake yote amalizie kwenye Qur'ani, ama kuenda kusikiliza maneno yenye faida, lakini sio asiwe ni yeye mwenye kuzungumza na mazungumzo yenyewe yakawa ni maneno ambayo si mazuri, machafu, maneno ambayo hayana maana, maneno ambayo yatamtia madhambini. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, man lam yada qawla zuri wal amala bih, asiwacha maneno mabaya na maneno ya urongo na kuyafanyia kazi maneno kama hayo, falaysa lillahi hajatan, Mwenyezi Mungu hana haja fi an yadaa ta'amahu wa sharabahu, awache chakula chake na kinywaji chake. Ikiwa wewe utaacha kula lakini hutoacha maneno mabaya, basi Mwenyezi Mungu hana haja nayo kile njaa yako wala ile kiu yako. Wacha kiu, Wacha kula, wacha kunwa na wacha maneno mabaya. Ukitekeleza hayo yote, basi hapo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakutambua kwamba wewe umefanya jambo la maana, wa ila itakuwa hana dharura nazo zote zitakazo kuzifanya. Wayahrumu. Sasa tushamaliza masala ya sunna za kufunga. Katika mambo ambayo sharia yatakana tuifuate kwa kuwa ni sharia, ikituambia tufanye tufanye, na ikitukataza tusifanye tuache. Mmojawapo ni katika haya mambo ya somo kama tulivyoelezea. Usione ni kheri sana wewe kufunga masaa mingi, ukasema mimi nitafungua saa 4 ama saa 6 ya usiku, ama mimi nitakula saa 7 ya usiku ili kusudi nisiingie katika shaka, ama nifunge niingie ndani ya somo na mapema. Subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu hakutuamrisha namna hiyo. Na kadhalika usione wapenda kufunga basi ukataka kufunga siku zote bila mipango ya kisharia. Kuna siku ambazo hazifai kufungwa, kama vile kuna nyakati hazifai kuswaliwa swala ya isiyokuwa na ina sababu maalum. Kadhalika somo zisizokuwa na sababu maalum, kuna siku ambazo hazifai kufungwa. Wayahrumu siyamu 5 ayami, ni haramu kufunga siku tano. Siku tano hizi ni haramu mtu kufunga, hata kama ameweka nadhiri haifai. Ukiweka nadhiri siku kama hizi, una kadhaa siku kama hizi, wapata madhambi ukifunga na haziswihi saumu zako, utapata madhambi matupu bila dharura. Al-Idani, kwanza ni idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepokea na Abu Huraira, Sayyidina Abu Huraira, kwamba Mtume ametuzuia kufunga idi mbili, Idul Adha na Idul Fitri. Kwa hiyo wewe hata kama una imani namna gani, ikifika siku ya idi hizi usifunge. Ndivyo alivyotuamrisha Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Wayamu at-tashriqi thalatha, na siku za tashriq ambazo ni tatu, siku tatu za tashriq za fungo tatu, siku za fungo tatu za tashriq, kuanzia siku ile ya baada Idi na ile siku ya Idi pili tunavyosema sisi, na Idi tatu mpaka siku ya nne baada ya Idi, pale hufai wewe kufunga, hata kama ilikuwa ni ada yako leo Jumatatu, Jumatatu leo, lakini haifai kufunga. Leo Alhamisi, ni Alhamisi, haifai kufunga. Leo mimi nina nishati ya kufunga na imani imenizidi, na ikuzidi, lakini angalia mambo mengine ya kufanya katika siku kama hizi. Siku kama hizi Mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia ya muaklin wa shurbi, ni siku za kula na kunywa. Kwa hivyo ukienda kinyume ukawacha kula na kunywa katika siku kama hizi, utakuwa umekwenda kinyume na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Atuambia hizi ni siku ambazo amezitaja yeye kwamba ni siku za nini? Ni siku za haramu na siku ambazo haziswihi saumu ukifunga ndani ya siku kama hizi. Atuambia wayukrahu saumu yaumi shak, ni karaha kufunga siku ya shaka, illa ayuwafiqa adatan lahu, isipokuwa yafiki ada yake yeye. Hapa yeye atuambia hii ni karaha, lakini inavyotegemea katika madhhabi ni kwamba hili ni haramu kabisa. Siku ya shaka siku gani? Ni siku ile tarehe 20, tarehe 30 ya Shaabani, tarehe 30 ya Shaabani, ikawa kuna wasiwasi, je, ni kweli mwezi umeonekana jana ama haukuonekana? Ikawa lakini haijathubutu kwako kwamba umeonekana. Nafikiri hapa tumefahamiana. Ikawa wewe kwako haijathubutu kwamba umeonekana, hata ikatangazwa na nani, hata ikatangazwa na mtu gani, hakuna mtu ambaye amewekewa kazi maalumu na sharia ya kwamba yeye ndo atatangazia watu siku kufunga na kufungua. Hili tunalolifanya lote ni katika masala ya kuweka umoja na kujaribu kukusanyana kwa pamoja ili tuwe na kauli ya moja, lakini wewe mwenyewe ndiye unayejua mwezi umeonekana ama haukuonekana. Ikiwa huwezi kufuatia, na hii ni sunna iko ya kufuatia mwezi na kupanda sakafuni na kwenda juu ya majabali na kupanda miti kutafuta mwezi uko wapi, Hili ni jambo ambalo ni suna ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Kwa hivyo yatakikana wewe mwenyewe utoke siku ya maghrib umpande sakafu utafute mwezi uko wapi. Usisubiri nani atatangaza wala nani atatangaza. Kwa hiyo ikiwa utauona mwezi mwenyewe baada ya kupanda juu ya sakafu uone, hata ikiwa hautotangazwa shauri yake, wala huna haja ya kumlazimisha mtu kwamba bana, mimi nimeuona, kwa hivyo lazima wewe ufunge. Ikiwa mimi sikuuona na sikubali kauli yako, sina, tusitete. Na hapa ndipo panapotokea matatizo mingi yaliyoko siku hizi, ni kwamba mimi ikiwa madamu mimi nimeuona na nauamini, ama fulani ameuona na namuamini, basi lazima na watu wote nao wamwamini. Kila mmoja na nini yake na fikra yake. Hatukulazimisha na sheria kuandamana katika kufanya nini, kukubali mwezi. Masala kuambiwa sijui nendeni kiblani msikitini mkawape ama mpigeni chief kadhi simu, eh? Haya ni masala ya kuondosha utata, masala ya kuweka watu wawe karibu na wafahamu wafanya nini. Lakini ikiwa tumeona litakuwa hili jambo limeleta utata zaidi, basi tu kila mmoja pande sakafuni na ndo utata utaondoka kabisa, kwa sababu wewe umeuona na mwingine ameuona na watu 10 ameuona, shida yenyewe iko wapi sasa? Lakini ikiwa mwezi utaonekana na watu watatu wanne pekee, kijiji kimoja ama mtaa mmoja ama sehemu moja, iwe kisha baadaye kwingine iwe matata. Lakini ingekuwa watu wote kila mmoja ametoka kisawasawa, amejiandaa na ajua kufuatia mambo ya mwezi, basi urongo hakungetokea shida yote. Kila mmoja ukionekana mwezi angesema kweli umeonekana, na kama hakuonekana ingeafikiana kwamba mwezi haukuonekana. Ni shida sana mwezi ukaonekana mtu mmoja ama wawili, kama watu 100 ama watu 1000 wa Mombasa wote wametoka, weza watu 1000 Mombasa nzima wametokeza kutafuta mwezi, kisha mwezi uangaliwe na watu uonekana watu watano tu. Hilo ni jambo ambalo halitowezekana. Lazima leo katika leo watu 1000 wingi watauona, madamu wengine wameweza kuona. Lakini ikitokea kwamba watu hawafuatilii masala mwezi, ndipo pale inapotokea utata. Sasa imetokea utata kama huo kinamna yote, wewe umekwenda juu umetafuta mwezi hukuona, wengine nasema mwezi umeonekana, hujui shike lipi. Huyu bwana matata matata naye amekuja siku zote hatumuoni kama msikitini, mara leo anzuka ataka kusema mwezi umeonekana. Ule mwingine ametafuta nini hatukuona. Kwetu huko kuna mawingu mingi bwana, itawezekana vipi kuonekana mwezi? Au pengine ije habari kwamba mwezi ulikuwa, yani alhasil ikiwa ni wasiwasi kwamba mwezi je umeonekana kweli ama hukuonekana, ikabakia katika nafsi yako huko nusu nusu, bora usifunge, bora usifunge, ni ya mushaki hiyo. Hakika ni uone mwezi, na bila shaka ukitouona kwa tarehe 29 hakuna vita, utaona kwa 30. Ukitoona kwa 30 mwezi utaingia wenyewe bila kulazimishwa. Kwa hivyo mambo mepesi. Tarehe 29 kuweza kuona, tuna tarehe 30 kwa sababu mbili tunaweza tukauona. Kwa hivyo ni sababu moja, tarehe 29 ni ndogo, ni sababu ambayo yaingiliwa na wasiwasi. Kwa hivyo sijilazimishe, fuata ya tarehe 30 ambayo ni hakika. 30 ni hakika, lazima mwezi utafanya nini? Utaingia, kwa kuona au bila kuona, lazima mwezi mpya utaingia. Kwa hivyo ikiwa mtu ameona kwamba leo 29 sikuona na wasiwasi sijui nini, achana nayo. Na tukulazimishwa na sharia kulazimisha jambo, achana nayo, funga mbele, sio mbele, kazi kwisha. Siku hiyo ukifunga ya tarehe 30, jana hujui mwezi ulionekana au kuonekana, leo ukafunga, mimi nitafunga tu, popote nitakapokuwa mimi nitafunga. Itakuwa hapo umefunga siku ya shaka ambayo ni siku ambayo ni karaha ama ni haramu kwa nini wengine. Mtume swalla salama amepokewa kwake akisema, man sama yawma alladhi yashuku fihi nasu faqad asa Abul Qasim, mwenye kufunga siku ambayo watu waishuku basi atakuwa amemwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam, amemwasi Abul Qasim. Mwenye kufunga siku ambayo watu waishuku. Mashaallah, shukran shukran, barakallahu fik.
Kumaanisha kwamba Mtume sallallahu alaihi wa sallama ikiwa siku inayoshaka hataki tufunge, ndio maana akatuambia faqad asa Abul Qasim, atakuwa amemwasi Mtume ambaye ni Abul Qasim. Illa an yuwafiqa adatan lahu, isipokuwa ikiafiki ada katika ada zake za kufunga kawaida. Imeafiki tarehe 30 Jumatatu au ni Alhamisi, yeye una kawaida huwa akifunga siku hizo ni ada yake, basi asifunge kwa kuwa nini? Kwa kuwa ni sunna, ni Ramadhani, afunge kwa ni sunna yake tu. Na hii ni karaha hapa, ni karaha kama ni somo ya nini hiyo, ni somo ya sunna, ama huu ni haramu ulioko hapa, ni somo ya sunna. Lakini ikiwa somo Ramadhani ni karaha zaidi, ni haramu zaidi hapa, ni haramu zaidi kufunga Ramadhani nje ya Ramadhani, kabla Ramadhani haijaingia ni haramu zaidi, sababu Ramadhani hafai funga Ramadhani. Wewe ufunga Ramadhani tarehe 30, bila shaka pale utakuwa umefanya makosa makubwa zaidi, sababu umebadilisha mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu ametupangia Ramadhani tuifunge tayari kuanzia tarehe kwanza. Wewe umefunga Ramadhani kuanzia tarehe 30. Umetoka wapi elimu hiyo? Kwa hivyo hakuna kutoa shaka, ni kuacha kufunga kuliko kufunga. Ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kutoa shaka ni kuacha kufunga kuliko kufunga. Ikiwa wewe unaona kwamba mimi nitoe shaka nifunge, basi afadhali usifunge, itakuwa kwako wewe umetoka katika shaka zaidi kuliko kufunga. Waman watia fi nahar Ramadhan, sasa mtu atakayekukosea katika Ramadhani aharibu somo yake atafanyaje? Waman watia fi nahar Ramadhan, mwenye kumwingilia mkewe katika mtana wa Ramadhani, amidan, kwa kusudi, fil farji, akamwingilia mkewe pale pahala panapoingiliwa, fa alayhi alqada'u wal kafara, atalazimika kulipa na kutoa kafara, atalazimika kulipa na kutoa kafara. Ikawa tangia jimaa ambayo sahihi ilivyo ndio inavyotakikana, mtu mwingilie mkewe vile inavyotakikana, basi hapo atakuwa atailipa ile saum na atalazimika kutoa kafara. Wa hiya itqu raqabati mu'mina, nayo ni kuacha huru shingo ya Kiislamu, yani mwache mtu mtumwa Muislamu, mwache huru. Hii ni nyakati ya zamani kulipokuwa kuna wanadamu ambao watumika ndani ya majumba kama kutumika mnyama yote. Mtu uko ndani ya nyumba, lakini yeye anasubiri cha kula tu na kuvaa, hana mshahara na chochote anacholipwa. Yeye nini tu kipatikanacho kapoa kala, kisha kana kufanya kazi ya yule yule bosi. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuafu na haya. Watu kwa kiuzana, kimwona mtu haya bana, mwana mtu mzima barabara wa kisawasawa, ambaye bana tutakuuzia huyo kwa bei fulani, itakufaa kwa kazi wewe. Kama kuuza pikipiki kilomita ngapi? Mpaka sasa ni kilomita 20 tu, hatajatumika sana, yani mpya kabisa, barabara uko sawa wewe. Kwa hiyo hayo yote alhamdulillah Mwenyezi Mungu ametuafu nayo. Kwa hivyo hakuna masala ya watumwa kwa leo. Fa in lam yajid fasiyamu shahrayn mutatabi'ain, akipata basi afunge, akitopata afunge miezi miwili yenye kufuatana, miezi miwili yenye kufuatana, asikate katikati. Afunge siku 60 kamili, siku 60 kamili. Pengine ikiwa kutatokea miezi miwili imekuja tarehe 29, tarehe 29, pengine za kubahatika mtu kama huyo. Hii ni siku 60, hii ni siku 60. Tayeb, hakuna kufuata mwezi hapa. Hii ni siku 60 moja kwa moja. Afunge siku 60 asikate. Akichoka tu kidogo akasema mimi acha nipumzike leo, pale atakapokuwa amefikia ataanza kuanzia sufuri, ataanza moja. Kama amefikia siku 15 akaona mimi nimechoka nashapiga nusu, alhamdulillah Mwenyezi Mungu ameniona, acha nipumzike, kesho ukuta nitaanza tena. Basi taanza mwanzo, ataanza mwanzo, ataanza tena 15, ataanza mwanzo. Imefika siku 28 ataanza mwanzo. Hakuna namna, lazima zifuatane.
Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskina, ikiwa hawezi basi na walishe miskini 60, maskini 60 na awalishe, iwe ndio kuokoka kwake na madhambi haya ambayo ameyafanya ndani ya mchana wa Ramadhani. Haya ndani ya mchana wa Ramadhani, mtu kwa katika mchana wa Ramadhani ameketi nyumbani na mkewe, wakaamua kufanya chochote atakachokifanya, basi hapo itakuwa akifanya mengine haina neno, tumefahamiana. Ameketi na mkewe, amefanya lolote lingine, yaweza kuharibu somo yake, sawa? Yaweza kuharibu somo yake, manake tumesema ikiwa mtu atapatikana na inzali bil mubashara, mtu pengine ametoka na manii wakati ameketi na mkewe, mume mkewe, lakini sio kwa kuingiza, basi hapo itakuwa somo yake itavunjika. Ama amefanya jambo lolote lingine ambalo limefanya somo yake imevunjika, kimeingia kitu mdomoni kwake, kwa hiyo itabidi somo yake ifanye nini? Imevunjika. Tumefahamiana? Lakini haitakuwa kama kufanya jimaa ile yenyewe, kuingiliana mwanamke na mwanamume wakifanya lile tendo la ndoa mpaka ile hadi ya mwisho, mpaka mwisho kabisa, basi hapo itakuwa atapata ni kafara, ima awache mtumwa huru, ama afunge siku 60, ama afunge alishe maskini 60. Imepokewa katika Sahihaini kwamba Abu Huraira aeleza tulivyokuwa tumeketi, napenda nikieleze hichi kiswa kidogo. Asema nilikuwa tumeketi mbele ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam, mara akaja mtu. Masahaba waketi na Mtume, wafaidika na yeye, washauriana na yeye. Mara akaja mtu akasema, ya Rasulullahi, nimeangamia, kwisha mimi, mambo yangu yameharibika. Mtume akamuuliza unani? Akamwambia, mimi nimemwingilia mke wangu na alhali niko katika somo. Maskini mtu ameshindwa, pengine amefanya kosa kama hili, jambo la aibu, pengine badala kwenda nini wewe utachekwa na nini, haina haja. Lakini hamu ya kutaka kujua tatizo lake lile atalitatua vipi haikumzuia kuona haya wala chochote. Akafanya nini? Akaenda mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, bana, mimi nimeangamia. Umefanya nini? Ah, mimi nimemwingilia mke wangu na hali ilikuwa niko katika somo na katika ni Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, una mtumwa waweza kumwacha huru? Una mtumwa waweza kumwacha huru? Akamwambia, la, sina mtumwa. Mtume akamuuliza tena, waweza kufunga miezi miwili ya kufuatana? Ule akamwambia, sina, siwezi. Mwezi mmoja niona tumeziharibu. Haya, ikifika miezi miwili itakuwa vipi? Ha? Waweza kupata chakula cha maskini 60 ukawalisha kila siku mudu, yani takriban nusu kilo kila siku, kwa 60, kwa nusu kilo ngapi? Itakuwa ni kilo 10 na ngapi? Ha? Kilo 30, sio? 60 genye kwa nusu nusu itakuwa ni kilo 30, naam, ni 30, naam. Ule bwana akamwambia, la, siwezi. Sasa umefanya makosa yote hayo kisha una uwezalo tukufanye vipi sasa sisi? Ha? Ikawa ni mtihani imempa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe umekuja na matatizo na makosa, kisha na kujaribu kukutadaraki kurakibishia, tujui tukurakibishia namna gani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaketi mpaka akajiwa na chombo cha tende. Ninio ni kikapu yani cha ninio cha kikapu cha sijui kule kwa taa pengine Sasa ustadhi ankula taa. Taa ni aina ya kikapu chatengezwa kwa ule mtende, yani kwa majani ya mtende mazima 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 vile wa. Basi akajiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu akaja na tende akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akamuuliza, uko wapi yule aliyeuliza? Akamwambia, huyu hapa. Yule bwana baada ya kwamba amekuwa hawezi kufanya chochote cha kutoa kafara kulipa ile dhambi lake, kwa makufidia ile dhambi yake, akamwambia Mtume akawa, basi sasa tufanye vipi? Keti tu hapo, pumzika kidogo, tuangalie tutafanya kitu gani. Mara Mtume akaletewa chakula, akaletewa tende hizo katika kikapu ama katika taa. Akamwambia, bwana, haya tukua hizi, nenda katoa sadaka. Ule bwana akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikatafute fakiri zaidi yangu. Amuuliza, nikatafute fakiri fukara zaidi yangu, nikatafute maskini zaidi yangu ndio nimpe sadaka. Mtume akawa hapo hapo kama amuuliza Mtume sallam, si suala la kuninio, sio suala la kutaka kujua, hii suala la kushangaa. Yani hivi ya Rasulullah, waona kuna mtu ahitaji sadaka zaidi yangu? Akamwambia, fa wallahi ma baina labitaiha, hakuna katika baina ya nini, baina ya ardhi hii yenye ya Madina manake. Akamwambia hakuna sehemu katika hii ardhi ya Madina yenye majiwe majiwe, hakuna sehemu, hakuna mtu ambaye ni fukara zaidi yangu mimi. Yani Madina nzima hii hakuna mtu zaidi yangu kwa fukara. Wewe mfakiri kiasi hicho, huna uwezacho, kisha baadaye unafanya majanga namna hiyo. Kwa hivyo unataka ujipange. Lakini huyo alipambana na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, alipambana na Mtume. Mtume hapo akafanya nini? Akacheka sallallahu alaihi wasallam, akacheka mpaka ikaonekana meno yake ya nyuma kidogo. Yani Mtume aliteka ni kwa kiteko kikubwa manake. Ule bwana manake huyu mvipi huyu? Amkwenda anafanya mambo majanga huko, kisha baadaye hana wezalo, alafu baadaye amepata namna watu wamemsaidia, na hapo hapo na kile cha kusaidiwa pia ataka kukila yeye. Anambia manake hii sadaka yako ya Rasulullah nipeleke pala gani? Nani atakaye kuila sadaka hii zaidi yangu mimi? Anahitaji sadaka zaidi yangu mimi nani? Kwa hivyo maisha bwana, nipe mimi vile vile. Ni suala ambalo la kuomba kabisa hilo. Mbona nipe mimi bwana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, haya, tukua nenda kalisha watu wako. Lakini hilo limetukuliwa na nani? Tumesema limetukuliwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Kuadhiniwe insha Allah taala. Mwenyezi Mungu atufikie wenye kheri. Baada yake nini? Kuna nini tena tumalize? Sawa.
الله أكبر الله أكبر
Sawa. Sawa.
الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا